Zaidi ya wanawake 500 wa mtaa ujulikanao kama Acholi Quarters katika kiungo cha mji wa Kampala hushiriki kazi hii ya kuponda kokoto kwenye machimbo matatu.
Naenda na tena.
Wengi wa wanawake hawa ni miongoni mwa wale waliokimbia mapigano dhidi ya waasi kaskazini mwa Uganda. Kabaka wa Buganda ambaye ni jirani yao aliwaruhusu wakimbizi hao kuanzisha makazi kwenye ardhi hii inayomilikiwa na ufalme wake. Walichokipata hapa ni majabali, na ndipo wakaanza shughuli za kuyavunjavunja kutengeneza kokoto zinazotumiwa katika ujenzi.
Kazi hiyo ni gumu sana ndugu. Nitapata sunshine too much. Na sometimes inakuja njaa.
500 zaidi ndio watu iko na nafasi ya kushimba, na wafanyakazi watu wanakujanga kupata lezilezi, kupata ya leo ya kukula, wanakwanga mingi
Kazi hii ya kuponda kokoto ndio wanayotegemea wanawake hao kukidhi mahitaji ya familia zao. Hata hivyo, mazingira wanamofanyia kazi wanawake hao ni ya hatari kwa maisha yao, na baadhi wamekufa kutokana na udongo kuporomoka.
zaidi. Kama mvua anakuja, hii dongo ya juu anajaribu sana kunguka, na alikuwa watu mingi jamani. Kwa muda hii sasa sisi sasa LC tulijaribu kufundisha watu wakate dongo mapema bila kunini kuweka cave sana, eh?
Kifaako baakifaako dda, naye kizibu omuntu okugenda okubeera ku kitaka ekyo akisime kubanga kiri wazibu. Bw'okisima kiyinza okukuviirako ne kikola ki? Ne kikugwira.
Kwa kuwa hawana watu wa kuwatunzia watoto wao, wanawake hao huandamana nao na kuwashirikisha katika shughuli zao. Lakini mazingira haya kwa hakika si salama kwa watoto hao. Watoto mnawaachia nani?
Ndio hiyo.
Mnakuja nao kwa kazi?
Ndio hiyo tu mdogo.
Kwa wastani, kila mwanamke huingiza kipato cha shilingi 3,000 za Uganda kwa kazi ya siku nzima, sawa na theluthi mbili za dola moja ya Marekani. Kiasi hiki hakitoshi hata kukimu chakula cha mwanamke anayefanya kazi kutwa nzima akitwanga kokoto pamoja na familia yake.
Sijakula mzuri. Sijapata hiyo jerrycan silingi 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 mbili mbili.